Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa mahujaji, karibuni tena katika madhabahu yetu hii ya Kawekamo, madhabahu ya mama yetu Bikira Maria iliyowekwa kwa heshima ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, Papa wetu kwa miaka 27. Karibuni mahali ambapo Mwenyezi Mungu alipenda kwa miaka 30 iliyopita kumfanya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili awe hapa. Ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kumleta mtakatifu huyo kuja kutufundisha juu ya familia na maisha yetu sisi wa Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mahujaji wote ambao wameweza kutumia zaidi ya wiki wakimsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, wakiombea taifa letu, wakiombea familia zao, wakiwaombea watu mbalimbali ambao wanahitaji sala zetu. Tuungane na Elizabeti ambaye alitambua ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia mama yetu Bikira Maria, akasema, umejaa neema na Bwana yu pamoja nawe, tena umebarikiwa kuliko wanawake wote. Huyo aliyejawa neema na kubarikiwa kuliko wote ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni mama yetu. Lazima tuende kwake, tumkimbilie, tumwombe ili atuombee kwa mwanaye, ili utakatifu tunaohitaji katika maisha yetu, ndugu zangu, tuweze kuupata. Tutumie muda huu sekunde chache, kila mmoja amweleze Mwenyezi Mungu mahitaji yake, amweleze Mwenyezi Mungu mahangaiko yake, na amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie katika yote. Tutakavyojibiwa yote tuyayone ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujibu kadri anavyopenda yeye, siyo kadri tunavyopenda sisi. Twaweza tukaendelea kuwa na mahangaiko na maumivu, lakini lazima tuseme mapenzi yako Mwenyezi yatimie. Tutumie sekunde chache hizo, kila mmoja aeleze nia yake. Tuungane na mahujaji wenzetu wengi ambao wametolea nia zao ziko mbele ya madhabahu hapa. Mwenyezi Mungu azipokee nia hizo, awabariki na wao, na hivyo waweze kupata utakatifu tunaohitaji. Na muungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa mengi watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njooni, twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi. Nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu ya Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Neno la Bwana.
Maria amepalizwa mbinguni, jeshi lote la malaika wanafurahi, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti Ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kimeruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote, moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoelekea kuhitimisha safari yetu hii ya kuchota neema na baraka mahali hapa patakatifu sana katika viwanja hivi vya Kawekamo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwanza kwa ulinzi na maongozi yake hadi siku hii ya leo, lakini pia kushuhudia upendo wa hali ya juu sana kutoka kwa baba yetu Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu wa Jimbo Katoliki Mwanza, kuanzia siku ile ya ufunguzi hadi leo asubuhi saa 12. Baadhi yetu tulichelewa tukamkuta yuko kanisani anasali masifu, na hata jioni hii tena bado yuko pamoja na sisi. Naomba tujipongeze sote na tumpongeze mzee wetu aliyoko hapa nasi. Na ukiangalia idadi ya watu ni kubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tumetembea salama hadi kufika mahali hapa salama, yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Sasa katika maandiko matakatifu tumesikia kuanzia utangulizi na hasa somo la Injili kutoka kwa mwinjili Luka, ambaye anasimulia baada ya mama yetu Bikira Maria kupashwa habari na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mwili wake, yeye alienda kumtumikia ndugu yake katika nchi ya milimani, na tunaelezwa yaliyotokea kule, kwanza kwa uwepo wake, lakini pili kwa maneno yake. Na ukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27, wakati Yesu anakaribia kukata roho pale msalabani, alimwambia yule mwanafunzi aliyempenda, huyu ndiye mama yako. Na Mama Maria ni kweli yeye ndiye mama yetu, ni mama yangu mimi na ni mama yako pia. Na kwa kuwa Kristo mwenyewe anatuambia mimi ndimi njia, ukweli na uzima katika Injili yake ile Yohane sura ya 14 mstari wa 6, maana yake ni kwamba kama yeye ndiyo njia na yeye ndiyo ukweli, maana kinachotoka katika kwake basi ndiyo ukweli mtupu wa maisha ya mwanadamu. Haiwezekani akaeleza kile ambacho kitakinzana na kile ambacho yeye mwenyewe ndiye uasili, kwa kuwa Mungu hawezi kujikinga ama kujipinga yeye mwenyewe. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu kumtazama, neno behold limerudiwa katika Biblia zaidi ya mara 1298, na linatokana na neno la Kiebrania hinen, ambayo kwa Kiswahili rahisi unaweza kusema kumfuatilia ama kuingia katika maisha ya mtu yaliyo na uhakika zaidi. Ndugu zangu, huyu ndiye mama ambaye tumekuwa tukimuomba kuanzia siku ya Jumamosi, na leo hii Katika adhimisho hili la misa takatifu tunaendelea kumwomba atuombee huko mbinguni alipo. Miongoni mwa njia rahisi zaidi za kumshinda shetani ni sala ya Rozari Takatifu. Sote tunatambua katika historia ya ulimwengu huu sala za Mama Bikira Maria zilivyowahi kuuokoa ulimwengu dhidi ya vita mbalimbali. Huyu ndiye mama ambaye aliweza kumtii Mungu katika neno lake kwa kauli yake na maisha yake kabisa, kwamba ukitaka kujifunza maana ya kuwa mtiifu, mimi ni mtawa na tunafunga nadhiri ya utii. Ukitaka kuwa mtiifu kabisa, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38, basi Mama Maria ndiyo mfano halisi na mfano sahihi zaidi wa kufuata. Mimi ni mtumishi wake, nitendewe ulivyonena. Mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena. Ndugu zangu wapendwa, huyu mama licha tu ya kwamba ni mtiifu, lakini kwa wingi wa neema aliyokuwa amejaliwa, pia aliongoza maisha yake katika hekima ya hali ya juu sana. Huyu mama ndiye ambaye anaweza kutufundisha hata namna bora ya kuishi katika maisha ya familia. Tunaambiwa katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 52 kwamba mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anamlea alipendeza machoni pa Mungu na wanadamu wote walimpenda. Maana yake ni mfano mzuri mno kwa wazazi katika kulea watoto wao vizuri. Tulio wengi tumekuwa watazamaji wa watoto wetu wanavyolelewa na wadada wetu wa kazi nyumbani. Tumekuwa mahakimu wa kushuhudia, je, ni yepi ambayo dada wa kazi ameyatekeleza kwa mwanangu na ni yepi ambayo hajayatekeleza. Siku hizi nyumbani ukienda, kama wewe ni mgeni, vinaweza mpaka kukuuliza, anko, unaondoka lini? Na bahati mbaya ukiwa mjomba ambaye ni Msukuma afu unakula sana, kule kwetu tunaita magandula, utapata shida sana. Ukiondoka ndio unakuwa story pale mtaani. Alikuja mjomba hapa, alikuwa anakula yule mjomba. Na ndugu zangu, tusidanganyane, sisi wakanda wazee kupiga matonge matatu kwenye mkono mmoja, unaacha story kubwa pale mtaani. Na hiyo ndio aina ya malezi tunayoyapata. Ni kitu cha ajabu kweli. Sasa unazungumzaje wokovu na injili kwa watu? Tumsifu Yesu Kristo. Licha tu ya kujua kusali, basi hata kama haujui, ni wangapi hapa tulipo tumeivaa rozari shingoni? Hili inabaki kwetu. Hivi kwa mfano ikitokea wewe dada yangu unayenisikiliza sasa hivi, malaika tu akakutokea akakwambia wewe kesho unaenda mbinguni, kuna watu tutaacha hata kusalimia nao hapa. Kuna watu tunawashuhudia Mungu amewabariki, amepata kacheo kadogo tu, kapandishwa kacheo, imagine kacheo tu, anasimama kwenye mimbari anatukana watu, tena cheo cha miaka miwili mitatu kinaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndiyo dunia tunayoishi. Je, huyo mtu ikitokea dada yake Mungu anampa nafasi ya kuwa hata mama wa Mungu itakuwaje? Katika Injili ya Yohane sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, lile simulizi ambalo Mama Maria alikuwepo kwenye harusi ya Kana, ambapo tunaelezwa divai iliisha na walikuwa wamekaa tu watu wanakunywa, na yawezekana kuna wengine walikuwa wanasubiria kuanza kumcheka, lakini mama aliona, na baada ya kuona akaenda kumwambia mwanae, mwanangu, hawana divai. Kazi ya Mama Maria ni kuona kilichopungua katika maisha yako na kukuombea wewe. That's why she is a mediator, mediatrix. Anatuombea, yupo katikati yetu sisi na Mungu kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi iliyoje katika ubinadamu huu. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya na madhaifu yetu ya kibinadamu ambayo yakifahamika, wengine tutashindwa hata kutembea barabarani.
Kuna mambo mengi yanaendelea hata katika ndoa zetu ama kazini kwetu, ambapo yakifahamika wengine tunatamani dunia hii ipasuke, tuingie tujifiche kabisa. Ungana naye kwa kumwomba zaidi akusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ndiye mama ambaye atatembea na wewe katika nyakati ngumu zote za maisha yako. Kama haitoshi, hata ukifikia mwisho wa maisha yako, unakaribia kukata pumzi yako ya mwisho, yeye daima atakuwa na wewe. Atasimama na wewe kila siku ya maisha yako. Swali la msingi, je, wewe unasimama na Mama Maria sasa hivi? Sisi waamini wa Katoliki ama sisi wa Kristo wengi tunamkumbuka sana Mungu nyakati za shida tu. Wengi mkipata baraka na neema mnamsahau Mungu. Tunasali rozari, tunasali njia za msalaba, tunajitesa, tunafanya mambo mengi, mambo yakiwa magumu. Lakini mambo yakishanyooka hakuna mtu unayemuona. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi muda si mrefu. Viongozi wengi wataanza kwenda kwenye makanisa sasa hivi. Na tutagundua hivi kumbe dunia ni Mkatoliki kumbe. Mimi nilikuwa sijui. Mimi natamani waje kule kwangu niulize kama wana kadi za zaka kwanza. Umsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusiwe watu wa kusali nyakati ngumu tu. Tembea na Mama Maria. Tembea naye sasa hivi ili na yeye aje atembee na wewe wakati ambapo hakuna mtu yeyote ambaye atatembea na wewe. Naomba nimalize kwa simulizi hili fupi. Katika shirika fulani kulikuwa na brother anaitwa Brother Maneno. Huyu Brother Maneno alikuwa very bright, kwani mtu mmoja ana maakili sana kichwani. Ni mtu ambaye ana mawezo, multi talented, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Na kila kitu yeye anaweza. Piga bata anaweza, kujenga nyumba anaweza, dereva yeye, trekta likiharibika yeye, generator haliwaki vizuri yeye, kinanda yeye, kwaya yeye, kila kitu yeye. Kama wewe tu unaniangalia. Sometimes mpaka labda askofu akichelewa anaweza kaigiza kama askofu yeye, lakini sikuwahi kumshuhudia. Huyu brother ilifika kipindi kwa sababu ya Mungu kumjalia karama mbalimbali katika maisha yake, alianza kujiona kwamba yeye ni wa special sana, na akaanza kujiona yeye ni wa pekee sana. Na kama kawaida sisi Waswahili wanasema anaanza kunata. Hata kusalimia, mimi nikusalimie, usalimie wewe. Wewe unajua nini? Sasa Mungu akamtikisa kidogo. Siku moja akapanda juu ya paa, anarekebisha paa, akateleza akaanguka. Sasa akawa amepata kama minor stroke, kama kuparalyze upande mmoja wa mwili wake. Kwa hiyo vipawa vyake vyote vikawa havifanyi kazi. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ana mchango mkubwa katika hilo shirika la kitawa, walipambana sana kumpeleka mahospitalini na mahospitalini na mazoezi, lakini haikusaidia. Bahati mbaya huyu mtawa alikuwaga, kwa sababu ya maakili yake, hakuwahi kuona hata umuhimu wa kusali rozari, na hakuwahi kuona hata umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho katika maisha yake. Baada ya mahangaiko mengi hospitalini, na kuambia basi mwisho wa siku hapo wako madaktari. Mwisho wa siku madaktari wengi huwa wanakushauri, bwana, mpeke tu nyumbani, nendeni tu mkamuombe Mungu. Yule brother naye akaambiwa hivyo hivyo. Aliporudi nyumbani sasa akapelekwa novisiati. Kwa kawaida novisiati, nyumba ya malezi ya novisiati, huwa kunakuwa na magroto makubwa sana. Na wakaamuru wakuu wa nyumba pale, kila siku jioni awe anawekwa mbele ya sanamu ya Mama Maria. Kwa sababu ya maakili yake akaa na kasa, anakaa tu anamwangalia pale sanamu. Sasa sanamu inasaidia nini yeye? Kama baadhi yenu sasa tunatembea na sanamu nini? Nini sasa? Sawa, tumetembea kutoka siji Nyakato, siji wapi, tunaimba, tunacheza na baba yangu Chuko anacheza Kinigeria kipembeni pembeni. Then what? Yani nini? Kwa watu wenye maakili mengi, yani sasa sanamu, then what? Wakawa wanamweka pale, kakaa pale, kakaa pale, kakaa pale, we wiki ya kwanza imepita. Sasa unajua kwa kawaida akili ya mwanadamu huwa inaenda nafika limit, inaishia hapo. Na akili yako inapofikia mwisho ndipo Mungu anaanza kufanya kazi yake. Baada ya kukaa muda mrefu sana mbele ile sanamu ya Maria, akaanza kusikia ndani ya moyo wake kama msukumo wa kusali rozari. Basi akaanza kusali rozari kwa mkono ule ambao Hajapata shida. Kasali rozari, kasali rozari, kasali rozari. Baada ya wiki mbili tatu, polepole akaanza kusikia kama utofauti kwenye mwili wake, na baada ya miezi kama 6 akawa amepona kabisa. Lakini cha ajabu sio baada ya kupona kwake, lakini baada ya kupona kwake kila alichokifanya alibadilisha mpaka jina lake, akaanza kuita Maneno wa Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Na akajenga kutoka kuanza kujenga mambo mengine ya ajabu ajabu, akawa anajenga magroto mengi sana. Na ukitembea hilo jimbo, liko hapa Tanzania, ukitembea hilo jimbo, parokia nyingi zina magroto mengi sana ambayo yeye mwenyewe alijenga, na chini anaandika by Brother Maneno. Ndugu zangu wapendwa, Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka 2002 alisema hivi katika mahubiri yake: kama Yesu ni maisha na kiini cha maisha, basi Mama Maria ndiyo mama wa hayo maisha. Kama Yesu ni matumaini, basi Mama Maria ndiyo mama wa hayo matumaini. Kama Yesu ni imani, basi Mama Maria ndiyo mama wa hiyo imani. Na kama Yesu ni uponyaji, basi Mama Maria ni mama wa nini? Baba Askofu, mimi nina ushuhuda mwingi sana. Mwaka jana nimekuja hapa, kuna watu walikuja hapa hapa, na wengi walikuwa na masimulizi ya kuumiza sana, masimulizi ya kuumiza sana. Wengi tulisali nao hapa, tulikesha nao hapa, na wengine wamekuja mwaka huu nimeonana nao tena. Kwa kweli ninashuhudia kabisa mbele ya madhabahu hii, wale watu Mama Maria ametenda kwao. Nachotaka kuambia ni nini? Nachotaka kuambia ni nini? Mahali hapa ni mahali pamejazwa neema nyingi na baraka nyingi sana. Kuna watu wametoka Kongo, kuna watu sisi tumetoka Tanga, kuna watu wengine wametoka sehemu mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wa Mwanza hapa, patunzeni na mpathamini sana mahali hapa. Watu wengi wanabarikiwa sana hapa. Bahati mbaya, yawezekana nyinyi mna maakili mengi sana, ndio maana ni rahisi sana kwenda kwa wachungaji huko wanaowadanganya kuliko kuja kwa Mama Maria kama yule brother Maneno. Sijui unasubiri mpaka siku na wewe upate ama uparalaizi uletwe hapa kwa nguvu. Kuna watu wamekuja hapa kwa nguvu na Mama Maria ametenda kwa hao watu. Mimi nakuomba wewe ulioko mahali hapa jioni hii, ondoka na ujumbe huu. Mahali hapa ni patakatifu sana. Na leo hii watu wanapopokea rehema kamili na baraka ya kiaskofu ile ya mwisho, jitahidi kuishi fadhila za huyu mama, na Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tusali na sadiki ya Rozari. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utufanye tulingane inavyofaa na vipaji hivi tunavyokutolea, na tutafakari hivi mafumbo ya mwanao wa pekee, hata tustahilishwe kupewa ahadi zake, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na ukusifu na ukuhimidi na ukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Maria mwenye heri, Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipopoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Wenye njaa, njooni enyi wenye kiu, njooni kwangu niwashibishe.
Mungu wetu, sisi tunaotangaza kifo na ufufuko wa mwanao katika sakramenti hii, tunakuomba kama vile tunavyoshiriki mateso yake, tustahili kushiriki pia faraja na utukufu wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mama Maria, mama wa wote, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe kabla ya kupokea rehema kamili, nitawaalika mahujaji wote sasa tutafika kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, walio na bahasha na hata wasio na bahasha, tufike tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanakwaya, waleteni taifa la Mungu ili wamshukuru Mungu.
Na tunao wajibu mkubwa sana wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu wote hapa. Hongereni sana jamani kwa kutembea pamoja na kuonyesha imani yetu kwa Mama Bikira Maria. Hongereni sana tena. Basi nitambue kabisa uwepo wa mahujaji kutoka Dodoma, wapo 50 hapa. Jamani, wana Dodoma mikono juu. Iringa wako 46 mikono juu. Tunao mahujaji kutoka jimbo kuu la Songea wapo 48 mikono juu. Tunao hapa mahujaji kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam wako 124 mikono juu. Tunao mahujaji kutoka Tabora wapo 4 mikono juu jamani, Tabora. Tunao mahujaji kutoka Shinyanga wako 46, karibuni sana. Tunao mahujaji kutoka Bukoba wako 6, karibuni. Wako pia mahujaji kutoka jimbo la Kayanga wako 5. Geita tunao mahujaji 20. Musoma pia wako mahujaji 20. Jimbo la Bunda wako mahujaji 10. Jimbo la Rulenge Ngara wapo 3. Jimbo la Singida, naomba niwaone jimbo la Singida, walikuwa wanalalamika sana hatukuwataja wakati fulani. Wako mahujaji 4. Mahujaji kutoka Singida. Jimbo la Mpanda tuna mahujaji 3 hapa, tunataka tuwatambue. Jimbo la Sumbawanga kwa wenzetu wachawi wachawi, jamani Sumbawanga. Tunao mahujaji kutoka Moshi wako 2, karibuni tuwaone. Mahujaji kutoka Kahama wapo 14, karibuni. Na Morogoro pia tunao mahujaji hapa wako mahujaji 6, karibuni jamani tuwatambue. Na sinaendelea. Nilitaka wenyewe nieleze sasa kwa ufupi. Sasa tunao mahujaji kutoka nje ya nchi yetu. Sasa kama ni wanatoka nje ya nchi yetu, Baba Askofu, maana yake hija hii tunapaswa sasa kusema tena sio hija ya kitaifa, ni hija ya kimataifa. Kwa maana hiyo basi niwatambue mahujaji kutoka DRC Congo, jamani karibuni tuwaone. Tunao pia mahujaji kutoka Uganda wapo 3. Na tunaye pia muhujaji kutoka nchi ya Rwanda, yuko mmoja hapa. Karibuni sana jamani katika madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Unajua Wakongo waliniambia kwamba wenyewe wanafika kuhiji hapa kwa mama wa Kawekamo, walikuwa wameileta hapa nchi yao Kongo kwa sababu ya machafuko na vita. Kwa hiyo wana lengo hilo kuja kuiombea nchi yao kwa mama Bikira Maria wa Kawekamo. Basi tuwaunge mkono kwa sala zetu, ili basi hao wanaofanya fujo huko waguswe na neno la Mungu, ili waache tabia yao hiyo mbaya, ili sasa nchi ya Kongo na yenyewe ipate amani. Basi kwa namna hiyo pia ningependa tu kuwashukuru mapadri waliotutolea mada hapa wiki nzima. Niombe basi kutambua mchango wa Padri William Nyuki tena aliyetuhubiria hapa. Basi ninawashukuru pia Padri Joseph Mluge, lakini yeye ameshasafiri tayari kwa kazi maalum, lakini tulikuwa naye wiki nzima. Anatoka jimbo la Morogoro. Tumpe basi pongezi na hata kama hayupo. Nitambue pia uwepo wa Padri Chuku Emeka.
Huwa mimi nashindwa kutaja lile jina lake lingine, sijui Anywanginyi. Nitambue pia uwepo wa padri mtoa mada Aisenius Muhabuzi, na yeye pia hayupo hapa, alisafiri kwenda jimboni kwake. Yeye anatoka jimbo la Kayanga. Tumpongeze pia. Pia tulikuwa na mtoa mada kutoka jimbo letu hili la hapa Mwanza, Fabiani Ngereja. Sasa sijui kama yupo. Mtoa mada mwingine alikuwa ni Padri Yvonne Mugaruka kutoka jimbo la Mwanza, parokia ya Lugeye. Na tulikuwa na padri pia, Padri David kutoka jimbo la Iringa. Ila hayupo. Napenda tu kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa parokia zote za jimbo la Mwanza kwa ushirikiano wao mzuri. Unajua wametuchangia mpaka tukawezesha pia kusimamia hija hii takatifu. Hongereni sana jimbo la Mwanza na parokia zote. Niwapongeze pia na kukiri mchango mkubwa sana wa mapadri kutoka jimbo la Mwanza. Hongereni sana mapadri jimbo la Mwanza. Basi pia nitambue pia mchango mkubwa kabisa wa kwaya hizi zifuatazo. Kwaya ya Mtakatifu Don Bosco toka Songea, kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga Iringa, kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Dodoma, pamoja na kwaya zetu za jimbo kuu la Mwanza zimetumbuiza sana hapa wiki nzima. Hongereni sana. Ningependa pia kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa vyombo vya usalama wa mkoa wa Mwanza, wametusaidia sana katika matembezi yetu. Wapokee salamu zangu za shukurani sana. Nipongeze pia na kutoa shukurani zangu za dhati sana kwa vyombo vya habari, Radio Maria na Radio Shauri Jema TV. Hii ni TV bwana, pamoja na idara yetu ya habari na mawasiliano jimbo kuu la Mwanza. Hongereni sana jamani, tunatambua mchango wenu mzuri katika tukio hili. Lakini pia sio kwa kumalizia, nisisitize tena jamani, nawashukuru sana hasa waumini kutoka Kongo. Kwa kweli hao nimewashukuru sana kwa sababu wameifanya hija hii imekuwa ya kimataifa. Karibuni tena kutoka Kongo, wa mahujaji kutoka Kongo, mwaka kesho tena mje jamani, mtoe shukurani. Kwa maneno hayo jamani, napenda niwaambie jamani, asanteni sana kwa ushirikiano wenu, na Mwenyezi Mungu aendelee kubarikiwa kwa ninyi wote kwa kufika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote, asanteni sana.
Anapowashukuru Wanakongo wenyewe tayari wameshatanguliza viti ili mwaka kesho watakapokuja kuna viti wameshatoa kama shukrani zao. Tunawashukuru sana. Lakini pia lile wazo ambalo siku ya ufunguzi wa hija Mhashamu Baba Askofu Mkuu alilitoa kwamba katika vituo vyetu ambavyo tunapitia tuwe tunatoa chochote kwa ajili ya kusaidia kuboresha maeneo haya. Tunashukuru tumefanya katika vituo viwili. Nyasaka tuliweza kukusanya shilingi 504,250. Kiloleni tuliweza kukusanya shilingi 447,450. Kwa hiyo kwenye milioni 1 tumepungukiwa shilingi 50,000. Wale ambao wana shilingi 10,000 za karibu waziandae. Wale ambao wamekuja na vitu vya kubarikiwa ili vifanyike kuwa visakramenti, tuwaombe sasa tubariki kwanza visakramenti hivyo. Popote pale ulipo unasimama, baraka itakufikia. Na wale waliokuja na maji na wenyewe watafanya hivyo hivyo.
Baraka hiyo hiyo moja itavibadilisha vyote, vitakuwa vitakatifu. Alafu baada ya baraka hiyo tutaalikwa sote sasa kusimama kwa ajili ya kupokea baraka ya rehema kamili. Mhashamu Baba Askofu, karibu. Tusimame ambao wana visakramenti.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, wewe ni Baba wa faraja zote na amani. Tunakuomba uitazame familia yako, watu wako waliokusanyika hapa katika siku hii ya leo kwa lengo la kulisifu jina lako. Wajalie neema na baraka nyingi katika maisha yao, wajalie afya ya mwili na roho, ili waweze kukutumikia siku zote za maisha yao. Tunakuomba e Mungu, ubariki na hivi visakramenti wanavyovileta mbele yetu na mbele yako, vilete baraka kila wanapovitumia, viwajalie wawe wema, wawe wapole, wawe waaminifu, wakutukuze wewe siku zote za maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wote tusimame ili tupate rehema kamili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Twakusifu Mungu mkuu. Imbeni.
Tuimbe wimbo twakusifu Mungu mkuu.
Kamilifu safari hii ya kiroho na kuimarika katika imani, mapendo na matumaini kwa njia ya mafumbo ya wokovu wetu tuliyotafakari, kuyaadhimisha na kuyashiriki katika hija yetu kwa upendo na huruma yake Mungu yaliyodhihirika kwetu zaidi katika mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo mkombozi wetu. Mwenyezi Mungu akuokoe na adhabu zote katika maisha haya. Nami kwa mamlaka ya kanisa niliyopewa ninakupa rehema kamili na maondoleo ya dhambi zako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwisho wa hija takatifu Kawekamo, twende tukaishi imani yetu kwa matendo na kumdhihirisha Yesu Kristo kwa jirani zetu na ulimwengu mzima. Karibuni tena ndugu zangu hapa Kawekamo Mwanza, muda wowote katika kituo hiki. Tunawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu